Karibu sana katika sehemu ya pili ya simulizi ndani ya geti. Katika sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo binti Nuru alikuwa ameshuka pale katika kituo cha Mikoroshini na alikuwa anahitaji pikipiki ili aelekee nyumbani kwao mtaa wa Pangaboi. Na ndipo kijana Saidi alipochukua pikipiki ya rafiki yake Nox na kwenda pale alipokuwa binti. Kosa alilofanya ilikuwa ni kumuita jina lake na kumwambia Nuru vipi. Ndipo Nuru alipowasha tochi na kumulika usoni, na baada ya kugundua kwamba ni Saidi alisema hapana, wewe sitaki, labda bodaboda mwingine. Aisee, Nuru alimtolea nje. Sijui jamaa alikuwa na kisirani gani na manzi huyo. Hapo ndipo tulipoishia katika sehemu ya kwanza. Kilichoendelea, ungana nami katika sehemu ya pili tuweze kujua. Mtunzi wa simulizi hii ni Bwana Agen Bellis na msimuliaji wako ni mimi Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Simulizi unaipata kwa haraka uyote kabisa ndani ya SmixApp, lakini pia utaipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Kama unatumia simu ya iPhone basi hakikisha unacheck kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012 ili uweze kuipata simulizi kwa haraka zaidi. Twende pamoja, hii ni sehemu ya pili ndani ya Gate. Pumbafu. Kichwani Saidi aliwaza kwa hasira, halafu akageuza pikipiki na kurudi pale alipokuwa Nox pamoja na Biora. Vipi mzee, demu aendi? Aliuliza Nox. Da, tatizo. Eti Panga Boy anataka kutoa 800? Alidanganya mshikaji ili asionekane kapigwa chini. Bodaboda mwingine alimwahi binti na kumchukua kisha wakaondoka kuelekea huko kwao mtoto wa kike. Alipofika nyumbani tu mama alikuja juu. Kwani umekuja na pikipiki? Babako yuko wapi? Mama aliuliza. Sijui, mimi kaniacha hotelini zaidi ya lisali zima halafu apatikana hata kwenye simu. Sasa mimi nikaenda msubiri mtu ambaye sijui atakaenda wapi. Alisema binti kwa hasira na kuingia chumbani halafu akarusha pochi yake. Mara muda huo babake naye alipiga simu. Binti alitoa simu na alipoitazama hivi babake ndo alikuwa anapiga, basi akasonya na kuendelea kuvua nguo zake ili tu aende kuoga. Baada ya dakika moja baba alipiga tena simu na ndipo binti akapokea. We Nuru, aliita mzee. Nini? Alimfokea babake. Umeenda wapi wewe? Mbona kupigia simu na upokee? Niko nyumbani. Nyumbani? Ya. Yaani mimi kuniacha hotelini saa nzima halafu wewe sijui hata umeenda wapi. Sasa baba gani? Na simu yenyewe ulizima. Oh, I'm sorry mwanangu, nilikuwa nimeenda ofisini kidogo. Haya, nishafika nyumbani, utanikuta. Sawa. Mzee alikata simu na kuegemea gari huku akiwa anawaza kuhusu mkewe itakuwaje, maana alijua kwamba ameshaharibu tayari. Binti naye aliingia kuoga. Baadaye kwa upande wa Saidi alikuwa amejilaza kitandani anawaza sana. Ngoja mimi nikomae na za kiatu, ndio type yangu. Tena nitapata na 100,000 kutoka kwa Biora kabisa. Alikuwa amejikatia tamaa kwa sababu alishajua yule mtoto wa Mpemba kumpata sio rahisi kama alivyodhani. Aliendelea kulala mpaka asubuhi. Mida ya saa 2 asubuhi Saidi aliamshwa na kelele za majirani wapangaji wenzake, ambapo aliamka na kutoa neti akaisokotea kule, halafu akashuka kitandani na kuvuta suruali yake aliyokuwa ameivaa jana. Aliingiza mkono mfukoni na kukuta kuna noti kama tatu hivi za shilingi 10,000 na nyingine ndogo ndogo. Saidi alichambua zile noti na kutoa shilingi 10,000 zile na kuziweka kwenye begi lake kubwa. Baada ya hapo alivaa ile suruali na kuinuka akachukua mswaki na dawa akatia. Da, leo mbona nimeamka na njaa kali namna hii? Alijiuliza mtaalamu. Au kisa nilikula mapema jana nini? Aliendelea kuwaza. Alitoka nje na kuanza kuswaki huku mkono wa kushoto akiwa ameshikilia kikombe chenye maji. Baada ya kuswaki alirudi ndani na kuvaa t-shirt halafu akaondoka na kwenda mtaani kutafuta hata chai au supu. Alipofika njiani alikutana wanawake watatu ambapo mmoja alikuwa ni Zakia na wengine aliwakumbuka maana walikuwa wakifanya kazi pale kwa yule Mpemba. Saidi aliwapita bila hata salamu, lakini walianza shobo wenyewe. Ndo huyu, walikuwa wakinong'onezana wanawake hawa. Hamna, sio huyu, alisema dada mkubwa. Mimi nakwambia ndo mwenyewe. Zakia alidakia na kugeuka maana jamaa alikuwa ameshapishana nao tayari. We kaka, Zakia alianza kujileta mwenyewe. We kaka mwenye t-shirt nyekundu, alisema, na ndipo Saidi alipogeuka huku akijifanya anashangaa. Zakia alimuita kwa ishara na ndipo Saidi akaweka mikono kifuani kumuuliza kwamba ni yeye anamuita. Ndio, ni wewe, alisema Zakia. Saidi aliongea huku akiwa anarudi nyuma na kuwasogelea. Mambo?
Zakia alianza. Safi, vipi? Poa, samani, hivi wewe ndo uleta viatu pale kwa Mpemba siku ile? Aliuliza. Ya, ndo mimi, vipi? Sasa je, si nilisema? Alisema Zakia huku akiwageukia wenzake. Haya bana, mbona hauji tena? Nitakuja ila pale panaogopesha sana ise, alisema mtaalamu. Kweli, najua ila karibu sana bana. Asante, bati umetoka wapi? Aliuliza. Sokoni. Asubuhi yote hii? Aliuliza. Ndio. Oh, poa. Saidi alisema huku akitoa kitochi mfukoni akaanza ukibonyeza bonyeza na kumkabidhi Zakia hata bila kumwambia chochote. Ndipo Zakia alipojiongeza na kuchora namba yake na kuagana. Basi tutachati, alisema binti. Poa. Saidi aliondoka pale kwanza hakuamini kile alichokuwa amekiona. Alichekelea mwenyewe maana hakujua kama angepata namba kirahisi namna ile. Alisonga mbele mpaka hotelini na hata hivyo ilikuwa ni Jumapili. Abiora hakuenda kazini maana alikuwa anafanya kazi serikalini. Aniaje? Saidi alisema kwa furaha huku akimpa tano Abiora halafu akaketi pembezoni mwake. La, ni good mzee. Okay, mama, niletee supu hapa na chapati mbili huko, alisema huku akichomoa simu mfukoni na kumuonesha namba ile ya Abiora. Namba hii hapa. Ninamaliza mchezo Sudi, andala kiangu mapema, alisema mtaalamu. Nimemwona kapita hapa na wenzake. Mzee, ukifanikisha pale mimi nakupa laki maneno, alisema mtaalamu. Haya poa. Tena ngoja nimtext sasa hivi yani, alisema Saidi na kuanza kuandika message ili amtumie Zakia. Zakia alikuwa amejilaza kitandani akiwa anaangalia video za katuni. Alifurahi sana maana katuni zenyewe zilikuwa ni za kufurahisha. Mara message ikaingia. Mambo, ilitoka kwenye namba mpya. Poa, nani? Aliuliza binti. Mi Saidi mtu mbaya hapa, alifoka jamaa. Ehe, Saidi wa wapi tena jamani? Muuza viatu hapa. Oh, jomoni. Niambie mkaka. Poa tu, ushafika nyumbani? Aliuliza. Ya, njoo tulale. Mtoto wa kike alijibu hivyo, sijui alikuwa anataka kuongwa viatu hata sielewi yani. Wewe kulala huko vipi? Si tutabakana? Saidi aliuliza. Kidogo tu, utanibaka kidogo tu, alisema mtoto wa kike. Saidi hakuweza kujibu ile message maana alikuwa tayari ashajua kwa nini wanamuita maharage ya Mbeya. Alitulia huku akimshangaa Biora. Oi, pachae, alimuita Biora. Niambie, ina maana udemu ndio ulishindwa kumra? Yupi? Zakia? Kwa nini? Aliuliza Biora. Saidi kumtambia tu alimpa simu kwa kimbeza. Uandae laki yangu mzee baba, maana hii inaenda kuilia mule mule ndani, alisema mshikaji. Abiora alianza kutetemeka na alipokea ile simu na kusoma jumbe zilizojaa harufu zote za mahaba. Akajua huyo jamaa yuko njiani kukubaliwa. Akaweka simu mezani. Nakuja, subiri, alisema akitaka kuondoka Abiora. Subiri dakika moja bosi. Dakika moja nini? Kaa hapo unilipie chai hiyo laki moja yako nimekusamee bwege wewe. Unakimbia nini sasa? Abiora aliona aibu akaketi. Sasa kwani kakukubalia? Aliuliza. We ngoja, namwambia nampenda sasa hivi uone, alisema Saidi kwa kujiamini na kuvuta simu akamtumia binti message. Zakia, unajua nakupenda sana, alisema. Nani kakwambia jina langu wewe? Nimekuwa nikikuulizia kila nikikuona. Na hata siku ile nimeleta viatu, sio kwamba nilikuwa nakuja kuuza, bali nilikuwa nimekuja tu kukutafuta, ila nikakosa namna ya kukueleza. Ila kwa kifupi, natamani sana one day uwe mke wangu wa ndoa kabisa. Jamani, kweli? Sasa mbona hukusema? Nilikosa nafasi ya kukueleza. Naomba please uwe wangu. Bana, mimi sitaki, naogopa eti nisije nikajikuta nakupenda. Usiogope bana Zaki, nakupenda. Bana, taki. Unataka nini mai? Nataka buchu. Nikubusu wapi? Aliuliza Saidi. Kitovuni. Oh, Saidi alikoma. Tamu, naomba na mimi busu hiyo, alisema binti. Haya, busu basi. Tante, naomba ninyonye kabisa, alisema binti. Oh, Zakia bana, unajua mahaba, naomba wewe wangu, nitakupa kila unachotaka. Saidi alifosi haraka haraka, alichokuwa nataka ilikuwa ni jibu tu, aliongeza nyingine. Maana hapa Nimeshadindisha kabisa. Usijali, baadaye njoo huku Panga Boy, nitakupa mate love. Usijali, nitakuja. Okay. I love you Zack. Love you too Saidi. Hiyo message ya mwisho kabisa binti aliyomtumia Saidi hata hivyo ilimpa wazimu na fursa. Alimkabidhi Abiora simu. Yani Abiora kusoma tu hivi alikasirika mazima yani. Akamripia supu na chapati halafu akaondoka huku akijilaumu kwamba yeye alikosea wapi. Unaona bana. Baadaye mchana mchana hivi Saidi alikuwa amejilaza kitandani. Unajua mawazo ya kitandani yalivyo wewe. Jana alijikuta akiwaza ujinga tu. Akatulia kimya mpaka shetani alipomtembelea akilini na kumuuliza, sasa una hamu? Sikachukua viatu uende kwa Zakia wewe, unaweza kupata kitu kuleti. Hiyo ilikuwa ni sauti ya shetani. Saidi aliamka kaenda bafuni na kuoga vizuri, halafu akachukua mzigo wa viatu na kutoka nao kuelekea Panga Boy. Nia yake ilikuwa sio kuuza, ni kwa ajili tu ya kuzugia tu kule ndani ya geti. Alitembea haraka haraka sana akafika mapema tu. Alipofika pale ilikuwa ni mida ya saa 9 mchana ambapo alisimama pembeni kidogo halafu akamtumia ujumbe Zakia. Niko nje ya geti lenu hapa. Nataka niingie nijifanye kwamba nauza viatu angalau nikuone tu. Alitext Saidi lakini hakujibiwa ile message. Alituma tena lakini haikujibiwa na ndipo geti lilipofunguliwa na alitoka kijana mmoja bisho sana. Shingoni alikuwa amening'iniza kamera, halafu akachungulia kushoto na kulia na kugeukia ndani. Hamna mtu yote bana, twende. Kijana huyu alisema halafu akatoka nje kabisa. Nyuma yake alifuatiwa na yule mtoto wa Kipemba binti Nuru. Halafu siku hiyo alifunika nywele akapendeza zaidi. Mgongoni alivaa begi. Halafu alitazama kushoto na kulia akamwona Saidi amesimama pale na viatu vyake mkononi. Saidi alimtazama kwa hisia yule binti alikuwa akimchanganya kweli kweli, lakini mara zote alikuwa akimtolea nje kila alipojaribu kuwa karibu yake. Ghafla SMS iliingia kutoka kwa Zakia. Saidi akaisoma. Subiri, mtoto wa bosi anatoka hapa na mimi nabaki peke yangu nyumbani, alisema binti huyo. Poa, namuona anaelekea wapi? Aliuliza. Anatoroka, anaenda location kupiga picha. Poa. Sasa kwa bahati mbaya au nzuri, Nuru na yule mpiga picha walitakiwa kupita pale pale alipokuwa amesimama Saidi. Walitembea mdogo mdogo na Saidi akawa anawashangaa. Saa ngapi mtoto wa kike asimshobokee? He, we kaka, umekuja tena huku kwetu? Alisema huku akitabasamu. Ya, Saidi alijibu kwa mkato. Haya, ndani hamna mtu huko. Au unamsubiri nani? Aliuliza binti, na ndipo Saidi akatazama chini kwa aibu, maana alijua kilichomleta ni kitu kingine kabisa. Bye, mimi naenda kupiga picha eh? Alisema mtoto wa kike na kuondoka haraka haraka ili asichelewe kurudi nyumbani. Saidi alibaki akimtazama sana mwanamke yule. Kiukweli Nuru ana uzuri sio wa nchi hii, na hata hivyo alikuwa ana umbo fulani hivi jembamba, lakini alikuwa anavutia kweli kweli. Kashanielewa huyu dem. Haiwezekani nichekecheke hivi mimi. Kudadadadeki. Alisema huku akimtazama binti akiwa anakatiza kule kwenye kona. Hivyo hivyo binti naye upande wa pili alikuwa anaongea na cameraman. Yaani huyu kaka, unajua umenifuata mimi hapa? Alisema. Nani? Cameraman aliuliza. Huyo mwenye viatu. Yaani wanaume sijui mkoje yani. Nilinunua viatu kwake siku moja tu, sasa hivi ananisumbua balaa yani. Alisema binti huyo. Ah, tatizo wewe ni mzuri sana Nuru. Mimi mwenyewe hapa nakutamani. Alisema kameramani. Kwenda huko. Binti alisema akimpiga kidogo mshikaji huyo. Saidi akiwa na shangaa shangaa, mara binti akatokea mtoto Zakia kule getini na kuchungulia. Alipomwona tu Saidi alimuita kwa ishara na Saidi alisogea getini. Vipi, wameshaondoka? Aliuliza Saidi. Ya, njoo chap, niko mwenyewe, alisema binti. Saidi kwa mihandasi yake akasogea na kuingia ndani ya geti, halafu geti likafungwa. Wakakumbatiana na kupeana mate pale pale. Hebu fikiria, siku moja tu ametongozwa na imekuwa hivyo. Halafu kuna mtu kakaziwa muda mrefu kweli kweli yani. Lo. Puu. Sauti ya furushi la viatu chini, halafu akapelekwa Saidi mpaka sebuleni na kukarishwa kwenye sofa huku akiwa kama mtoto, yani kubembelezwa tu. Walichezea na sebuleni pale kwenye makochi, halafu Saidi akawa anamvua nguo taratibu. Bati zake, kwani hakuna sehemu nyingine zaidi ya hapa? Aliuliza Saidi. Labda chooni, alisema mtoto wa kike. Du, haya, inama basi nikupe kimoja hapa hapa, alisema mwamba, lakini ghafla wakasikia kengele ya geti ikilia, wote wakashtuka.
Nani huyo? Saidi aliuliza. Sijui, labda amerudi wale wenzangu. Si itakuwa shida? Aliuliza Saidi. Hapana, wewe utajifanya unaniuzia mimi viatu, okay? Sawa. Waliinuka na binti akavaa nguo zake vizuri, halafu akatoka na Saidi akaokota furushi lake la viatu pale nje, halafu akasimama pale pale. Binti alifungua geti na alipochungulia nje hivi gari ya baba akiwa na mama ndio ilikuwa inaingia pale nyumbani. Alishtuka sana maana hakuruhusiwa kuingiza mtu yoyote ndani. Halafu mbaya zaidi Nuru hakuwepo. Sasa hakujua itakuwaje. Alikuwa haruhusiwi kutoka pale nyumbani kabisa yani. Saidi alisimama kama robot na hakujua afanyaje kwa sababu alikuwa ameingia kwenye 18 za Mpemba tayari. Mkononi alikuwa ameshikilia viatu vyake vya biashara. Geti lilifunguliwa na gari ikazama ndani. Ilipozama na kuegeshwa, kwanza kushuka alikuwa ni mama ambaye alirudi mpaka pale Saidi alipokuwa amesimama. Shikamoo. Marhaba, alisema huku akimtazama kwa umakini sana usoni, maana ni kama vile sura ilikuwa sio ngeni kwake ila alikuwa akumbuke vizuri. Mama alimgeukia Zakia aliyekuwa anatetemeka. "We Zakia, huyu nani?" Aliuliza, na hata kabla hajajibiwa aliongeza swali jingine juu. Mara ngapi nishaonya kuhusiana na kuingiza watu wasiokuwa na elekeleko ndani kama nikiwa sipo? Aliuliza mama. Hapana mama, ni muuza viatu, nilikuwa nimemwagiza viatu akaniletea tu. Mzee naye alifika pale akasimama na kuwatazama kwa umakini, halafu Saidi akatabasamu. Ina maana hunikumbuki mama? Saidi alimuuliza mama Nuru. Huyu binti aliniagizaga viatu siku ile nilipomletea mtoto wako kule juu ghorofani. Mama alipovuta kumbukumbu vizuri alipata jibu kwamba kumbe ni kijana yule. Oh sawa, nimekukumbuka, alisema mama. Mzee naye alipatwa na wasiwasi akamtazama Zakia. Zakia, Nuru yuko wapi? Aliuliza mzee kwa ukali kidogo. Amelala, Zakia alijibu kwa kigumizi, na mzee yule alishtuka na kuhisi kitu halafu akaondoka na kuingia ndani. Baada ya kufika ndani, mama alimgeukia Saidi. We, ondoka hapa haraka sana kabla mzee huyu hajarudi hapa. Utapata matatizo makubwa sana, alisema mama yule. Asante mama. Saidi aliitikia kwa nidhamu na kutoka spidi na kwenda moja kwa moja nje ya geti, halafu akatembea huku akiwaza. Jamani, sasa upande wa yule mtoto Nuru itakuwaje? Baba akimkosa ndani kule si atamuua mtoto mzuri yule? Aliwaza mtaalamu na kuzidi kutembea. Alipofika kwenye kona alipata wazo la kwenda kumpa taarifa binti. Hivyo akachukua hatua za kuelekea kule binti na kameramani walipoelekea, halafu akamkuta akipiga picha pembezoni mwa bwawa moja katika njia inayoelekea Mkoroshini. Saidi alisogea karibu na lile bwawa akasimama na kumtizama Nuru. We binti wa Kiarabu, alisema Saidi, lakini binti akakausha kama sio yeye anayeitwa. Akilini mwake alijua labda jamaa anataka kumuomba namba kama ilivyo kwa kawaida yake. We Nuru, aliita mtaalamu kwa mara nyingine. Nini bana, niache bwana, mimi sikutaki, alisema binti kwa hasira. Sawa, mimi sija ili unitake, nimekuja tu kupa taarifa kwamba wazazi wako wamerudi, so soon tu utapata tabu, alisema Saidi kwa kiburi, na binti akashtuka. Wamerudi? Aliuliza binti. Ya, mimi naondoka, utajua mwenyewe. Samahani kidogo, binti aliongea kwa kitabasamu. Alijua labda jamaa anamtania. Wamekuja na gari ya rangi gani? Aliuliza na kushika kiuno. Hari ya nyeusi, alisema, na ndipo binti alishtuka na kuanza kutetemeka baada ya kugundua kwamba ni kweli gari hiyo ndio alitoka nayo nyumbani. We Saidi, alisema huku akianza kulia, na baada ya sekunde chache alisikia simu yake ikiita, na ndipo akaenda kwenye begi na kuitoa. Alikuwa anapiga mama. Mungu wangu, alisema mtoto wa kike kwa mshangao akiwa anawaza afanyeje ile anataka kupokea hivyo. Saidi akamzuia. Usipokee. Kwa nini? Alimuuliza. Tukirudi upande wa nyumbani, baba alikuwa amepandwa na hasira isiyokuwa ya kawaida. Alikuwa akijizungusha zungusha tu kushoto kulia kule, huku amechanganyikiwa. Mume wangu, subiri atarudi tu, alisema mama. Wanawake wote nyinyi wapumbavu. Yaani wewe ndio unayemharibu mtoto wewe. Mzee alimfokea mkewe. Mume wangu, mimi nahusika nini? Wewe unahisi kwamba Ilhamu atalionaje akigundua kama mtoto ameshaharibika kiasi hiki? Alifoka kwa hasira baba. Ilhamu, Ilhamu, Ilhamu. Yaani kila siku unamtaja tu huyo mtu. Unajua ni kiasi gani ambavyo unaniudhi mimi? Nilishasema mtoto apewe uhuru. Usiangalie mila tu hizo. Ngoja kwanza ajifunze ulimwengu mume wangu. Mama alisema kwa hasira na yeye. Unaona sasa? Yale niliokuwa naongea ndo haya haya. Okay, basi niambie kwanza mtoto anajua alipo? Maana unamtetea.
Na nilisema kwamba asitoke hapa ndani bila kufuatana na mtu au kufuatana na kina Mwaija au Asia. Alifoka zaidi mzee. Hapana, Mwaija na Asia waliondoka wao na watoto wetu Saadi pamoja na Mustafa. Okay. Mzee alipagawa na kupata wazo la kwenda kuangalia kwenye CCTV kamera kwamba binti kaondoka saa ngapi na kaelekea upande upi. Alipiga hatua 1, 2, 3, mara ngongo ngongo alisikia nje ya geti huku akifuatiwa na mlio wa kengele. Alisita na kugeuka. Hodi, alisema aliyekuwa nje. Geti likowazingia, alisema mzee huyo, na geti lilifunguliwa wakazama vijana wawili na binti mmoja, ikiwa ni Saidi mpiga picha pamoja na Nuru. Kila mtu alishtuka pale ndani, maana kilichoshangaza ni kwamba binti alikuwa ameroa maji mwili mzima, nguo zote, na pia alilegea sana. Halafu Saidi alimshika kwa nguvu kweli kweli. Twende ndani, alisema Saidi. Mimi sitaki, sitaki kabisa. Binti alifoka. Je, chanzo ni nini? Ngoja nikujuze. Mzee alibaki mdomo wazi, ndevu zake nyingi zilibaki zimedua, maana alikuwa ameshapagawa tayari. Unasema? Aliuliza huku akisogea getini na kuwatizama vijana wale waliokuwa wakimfosi binti aingie ndani. Shikamoo mzee. Marhaba. Huyu mmempata wapi? Aliuliza. Mzee, nilipotoka hapa nilikuwa naelekea barabara ya Mkoroshini, nilishangaa binti ndani ya bwawa pale akijirushia huko ndani ya maji. Nikajiuliza, vipi? Mzee alihuzunika. Mwanzo sikujua kama ni yeye, lakini nafsi ya kumsaidia ikanijia. Nikaenda na kijana mwenzangu hapa, alipotuona alikuja tukasaidiana, alisema Saidi. Nuru, mzee aliita kwa mshangao. Ni kipi kilichokufanya ujirushe kwenye maji? Aliuliza mzee huku akimsogelea na kutaka kumchapa kofi. Usimpige mzee wangu, Saidi aliomba. Nimechoka ya maisha baba. Mimi naishi kama mtumwa tu, kufungiwa kufungiwa tu ndani. Nimechoka. Siwezi hata kuruhusiwa kutembea na marafiki zangu. Naomba nife tu. Sihitaji tena kuishi maisha ya kitumwa mimi hivi. Yaani mimi mtu mzima lakini bado mnaona mimi ni mtoto ndo nini? Alifoka. Kwa hiyo huku ndani ni utumwa, si ndio? Mzee alifoka kwa hasira na kuingiza mkono ndani ya kanzu yake kuliko kuwa na bastora, akachomoa na kumnyoshia binti yake mpendwa. Saidi na wenzake kuona bastora walitupa begi la binti chini, halafu wakatoka nduki sio kawaida. Si unataka kufa eh? Nikuue sasa hivi? Mzee alisema kwa hasira. Kiukweli Nuru alitetemeka, maana alijua kabisa babake ni mkatili, lakini ndio hivyo ilibidi ajifanye moyo kumdunda haswa. Ndio. Nimechoka maisha kama haya mimi. Nataka niwe huru. Ndio maana wanawake hatuwi matajiri. Mila za Kiafrika zinaturudisha nyuma, hatutaki kufanya chochote kile cha kimaendeleo. Hebu chukulia wewe ungelifungiwa ndani, kama ungeweza kumiliki kampuni wewe. Mtoto aliongea maneno ya uchungu zaidi. Baba baada ya kusikia maneno hayo alishusha bastora chini na kumtazama binti usoni kwa makini, huku akichambua yale maneno na kupata jibu. Aliongea kistaarabu. Samahani sana mwanangu. Kwa nini nakosea wapi mimi baba yako? Unanifungia ndani ndo nini sasa? Alisema. Na kutengenezea uje kuwa mke mwema kwa Musa. Baba, alisema mtoto wa kike. Kama mimi ni wa kuharibika, hata kama ukinifungia ndani nitaharibika tu. Kama si wa kuharibika, hata kama ukinipeleka basi tuharibika baba. Si nimeshakubali Musa atanioa, sasa unaogopa nini sasa? Nafikiri uingie ndani ukatoe hizo nguo alafu tutaongea baadaye, alisema baba. Kwa hasira binti aliokota begi na kuingia ndani ya nyumba akaenda kubadili nguo. Alisema kwa sauti ndogo na kutabasamu. Hivi haraka haraka tu lile wazo la kuniambia kwamba nijirushe kwenye maji nijifanye najiua, yalipata wapi? Alijiuliza mtoto wa kike. Yaani kwa kifupi ni kwamba Saidi ndo alimpa lile wazo kule bwawani. Alimaliza kuoga akaenda chumbani akabadili mavazi halafu akajilaza kitandani huku akichati kwenye simu yake. Alikuwa na chat na kijana yule mpiga picha. Yusufu, asanteni sana jamani. La sivyo ningeuawa mie. Alimtumia text kijana huyo. Da, imekuwaje? Maana sisi tulitoka mpia kuna deki. Mzee wako ni noma. Ah, nimelialia tu pale akanisamee. Da, poa. Sawa, hizo picha naomba unitumie WhatsApp alafu mimi nitakutumia pesa yako sasa hivi. Chambua nzuri nzuri eh. Nuru alisema. Sawa, alijibu kijana Yusufu mpiga picha. Yusufu alichukua laptop yake akazikopi picha kutoka kwenye kamera kisha akazichambua kama 18 hivi, alafu akazihariri kidogo na kuzikopi kwenye simu yake. Baada ya hapo alimtumia mtoto wake kupitia mtandao wa WhatsApp. Baada ya kuzituma alimtext kwa ujumbe mfupi. Nimesha kutumia WhatsApp, hebu ingia uzicheki, alisema Yusuf.
Baada ya Nuru kuona ujumbe ule, aliwasha data haraka na kuingia WhatsApp akazitazama picha zile, zilikuwa ni nzuri kweli kweli. Asante, naomba namba malipo nikutumie pesa yako alisema Nuru. Yusufu alimtumia namba ya malipo, kila picha ilikuwa ni shilingi 1000, hivyo alitakiwa atume shilingi 18,000. Hata hivyo alituma shilingi 25,000 za shukurani kubwa. Usiku saa 3 walikuwa mezani wakipata chakula cha usiku, familia nzima ya mzee Harufani. Binti yangu Nuru, alisema mzee huyo. Baba, aliitikia mtoto wa kike akiinua uso akimtazama baba yake. Usiwe na roho ndogo kiasi hicho hapa duniani. Usitake tena kujiua. Ukiwa na shida kutoka unasema Alafu sasa nimeshaona kwamba itaelekea kuwa shida kabisa hapa ndani. Hivyo mara moja moja wafanyakazi wa humu ndani mnapokuwa mnaenda kazini, yani uko sokoni, basi mtaenda na Nuru, sawa Alisema mzee huyo. Sawa baba, Mwaija aliitikia. Okay. Baada ya kumaliza kula, kila mtu alienda chumbani kwake akalala. Baada ya siku 3, Zakia na Nuru walikuwa wakitembea taratibu kuelekea sokoni kununua vitu vya nyumbani. Hii ni kwa sababu baba alikuwa ameshamruhusu binti awe anatoka na wafanyakazi pale nyumbani. Hata hivyo walitembea mwendo wa madaha. Halafu kwa kifupi yule binti alikuwa ni mzuri. Unajua watoto wa Kipemba tena, na ni adimu sana huko bara. Kila mwanaume alikuwa akimgeukia huyo mtoto wa kike. Ndipo alipofika maeneo fulani hivi kwenye kona wakakutana na Saidi na Abiola wakiwa wamesimama wanaongea. Wow, Saidi, alisema Zakia kwa furaha na kumwahi akamkumbatia kwa nguvu. Mambo Zakia, aliongea. Poa, vipi? Saidi alijibu na kutazama chini. Moyoni aliumia kwa sababu alitamani amkumbatie Nuru. Nuru hakusalimia, alitulia kimya akitazama, na ndipo Abiola akaanza kummezea mate na kumsogelea na kujaribu kumpa mkono amsalimie. Mambo, alisema kwa hisia kijana Abiola. Mara pa Nuru akatabasamu, akampatia mkono wake, wakaanza kutikisa mikono kwa kusalimiana kwa hisia kweli kweli. Poa jamani, mambo, alisema mtoto wa kike wakitabasamu, na Saidi kuona vile alipata gere na kuwatazama. Tusindikize basi, Zakia alimwambia Saidi, lakini akili ya Saidi haikuwepo, ilikuwa inawaza kwa nini Abiola achekewe na ua la Kiarabu wakati yeye analipenda. Sema kimeumana. Na bwana, huo ndo mwisho wa sehemu ya pili ya simulizi Ndani ya Geti. Nini kitakachotokea mara hapo mara baada sasa ya kwamba huyu bwana anayekwenda kwa jina la Saidi ana uwezekano mkubwa wa kuwapata mabinti wote wawili, lakini mwisho wa siku ataweza kuwatenganisha vipi? Tayari Zakia kashamrukia na kumkumbatia mbele ya Nuru ambaye katika ukweli ukweli kabisa anampenda Nuru, na huyu Zakia alikuwa anajipeleka tu kwa lengo la kupata 100,000 kutoka kwa rafiki yake na sio kwamba anampenda. Mambo yaliendeleaje? Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 3 ya simulizi Ndani ya Geti. Simulizi unaweza kupata mwendelezo sasa hivi sehemu ya 3 ndani ya SmixApp, lakini pia utaendelea kuipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Twende pamoja, tukutane katika sehemu ya 3 Ndani ya Geti, mtunzi akiwa ni Agen Berries, mimi nikiwa director Owen.